Ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imewakamata maafisa sita waandamizi wa serikali ya kaunti ya Busia, wakiwemo mawaziri watatu, kwa tuhuma za kuhusika katika kashfa za zabuni yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4. Washukiwa hao wanadaiwa kutumia madaraka vibaya, kutoa zabuni kinyume cha sheria na kuiba fedha za umma. Wote walikamatwa nyumbani na ofisini kabla ya kupelekwa katika ofisi za EACC za kanda Bungoma kwa mahojiano. Waliohusishwa katika sakata hii ni waziri wa michezo, utamaduni na sanaa Paul Olunga Bartholomew Ekwenye, waziri wa maji Topista Nyati Wanyama na waziri wa barabara, makazi na mipangilio ya miji Peter Kasmuel Odima Harris. Wengine ni afisa mkuu wa fedha, ICT na mipango ya kiuchumi Gibson Ojambo Wafula, mkurugenzi wa bajeti Evans Wandera Wang'ata na mkurugenzi wa usambazaji Leonard Omacha. Kulingana na taarifa za EACC, maafisa hao wanahusishwa na utoaji wa zabuni haramu kwa kampuni 26 zinazodaiwa kuwa ghushi. Aidha, tume imewachunguza kwa kujipatia mali isiyoelezeka na kuhusika na matumizi mabaya ya fedha za umma. Baada ya mahojiano yaliyodumu kwa takribani saa 8, washukiwa wote waliachiliwa kwa dhamana wakisubiri uchunguzi kukamilika. EACC imesisitiza kuwa itachukua hatua za kisheria ili kuhakikisha mali yote ya umma iliyoporwa inarejeshwa na kwamba wahusika wote watafikishwa mahakamani mara uchunguzi utakapokamilika. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.